Klabu ya Namungo inayoshiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League leo Agosti 16 imetambulisha jezi zao mpya zitakazotumika kwenye msimu wa 2024-2025. Namungo amesema jezi hizo ziko kwenye seti tano ambazo zitatumika kwenye Ligi Kuu ya NBC. Jezi hizo zimetambulishwa kwenye hoteli ya Ruangwa Pride iliyoko Ruangwa mkoani Lindi. Na Namungo amesema jezi hizi zitaanza kuuzwa na kupatikana kwenye maduka yote ya vifaa vya michezo nchini. Nitakuonesha hapa, utazicheki. Kuna hii hapa home kit, kuna hii away kit, na hii hapa nyingine ni third kit. Then kuna hizi nyingine za nyongeza ziko mbili, kuna hii hapa na hii hapa. Kuna mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jezi hizi mpya za Namungo Football Club, wengi wakishangaa namna jezi ambavyo ina wadhamini wengi sana katika jezi moja. Ukiangalia upande wa mbele kabisa wa jezi hii utaona kuna kampuni ya Shananga Group Limited, kuna logo yao hapa upande wa kushoto, tena hapa kifuani ama karibu na tumbo kuna Azam TV Max. Ukiangalia upande wa nyuma pia kuna wadhamini wengine, kuna GSM, then kuna SportPesa, alafu ukiangalia upande wa kola kuna Blue Wave Cargo. Upande wa kushoto wa begani hapa kuna Lodhia Industry, then upande wa kulia ndo kuna logo ya NBC Premier League. Watu wengi wamejadili sana katika mitandao ya kijamii. Ukipita sasa hivi utakuta ni mijadala mingi kuhusiana na hawa wadhamini wote ambao wanadhamini klabu moja, wengi wakishtushwa na kitu hichi kwa sababu ni kitu kigeni kwa Bongo Tanzania, kwa klabu kuwa na wadhamini zaidi ya watano alafu wote wanakuwepo katika jezi. Naomba uniambie hapo kwenye comment, unampa asilimia ngapi mbunifu wa jezi hizi? Na je, unahisi ni kitu gani kinawavutia wadhamini wote hao kuwekeza katika klabu ya Namungo? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.